CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Uwepo wa jaa na utupaji kiholela wa taka katika shehia ya Muungano imekuwa ni kero kwa wananchi wa maeneo haya. Baadhi ya wananchi wanatoa kilio chao kwa taasisi husika. Hii ni CHUM TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi mtangazaji wako Zulefa Issa Suleiman.
Hili jaa linatuletea usumbufu sana na watu wanaokuja kumwaga taka hawaoni, si watu wazima, wakija kumwaga taka wanamwaga chini, hamwagi kwenye dampo inaruhusika. Watoto wadogo wanaleta taka miguu peku peku, wanawatuma wazee, magunia yameshaoza na mafunza huko mitaani. Wenye ambao hawalipi ndio wanawapa watoto walete taka zao hapa jaani wamwage, na watu wazima. Halafu sasa ilijaa, wakifanya hivyo kuna kipindupindu, kuna maradhi kila aina yanayotoka humo, na mnaliona wananchi ilivyo ilijaa. Jamani, na serikali tutilie mkono kwa ilijaa linavonuka mpaka kwenye majumba yananuka, mpaka kwenye madrasa ikifika kama sijui nini uwezo gani, watoto wanateseka.
Changamoto kubwa katika jaa hili kwanza, hususan kama kipindi kama hichi cha mvua, unaona watoto wakipita wanachezea, alafu isitoshe wakichezea moja kwa moja wanakwenda majumbani kwao. Kama kuna kitu vya kula basi wanakula moja kwa moja, alafu baadaye inaleta athari ya maradhi ya kipindupindu. Si kwa watoto tu, hata kwa watu wazima ilijaa ishakuwa kero kwa sasa hivi, kwa sababu kama unavyoona mazingira haya si hatarishi, kwa maana mpaka baada ya mpaka kuna maji, kuna kisima hapa na maji, kama una mazingira haya, kusema kweli ilijaa linachangia asilimia kubwa sana kuleta maradhi ya mlipuko. Itawezekana ilijaa basi tufanye utaratibu hapa kule hapa liondoke, kwa sababu lishakuwa kero ilijaa.
Mtoto wa miaka 2 anatupa taka, alafu tupa yenyewe taka wanatupa chini, na ukosefu mawili ya watoto na sokoni. Sokoni hatutaki dude limejaa, tusiwekewe taka chini, kwa sababu ni watoto na hapa ni maradhi, na watoto wengine wanasoma chuoni, wengine wanaenda skuli. Kwa hivyo hatutaki swala hilo. Nahofia watoto wetu na maradhi ya kipindupindu. Jamani wananchi, tunakuombeni mlipe taka, msiwape watoto taka kutupa jani.
Kusema kweli, kero kwa ajili ya jaa hili lililoko hapa siku ni siku nyingi sana. Tushafika sisi mpaka kwa meya na malalamiko yetu tushafikisha sehemu tofauti tofauti kwa wakubwa huko, lakini inavyoelekea bado hili swala bado hawajalichukulia utatuzi wa hali ya juu, kwa sababu sisi hapa tunasomesha watoto madrasa, na hali kama hii iliyoko hapa, na hasa kwa kipindi cha mvua kama hichi, tunapata shida sana, kwa sababu mpaka mafunzo hivi sasa yanakuja mpaka huku chuoni. Kwa hiyo wakati mwingine tunapata shida kipindi kama hichi kutokana na watoto wadogo, watoto wanacheza kwenye majaa humu, tunapata shida. Kwa hiyo tunaomba mamlaka zinazohusika serikalini litupie jicho jaa hili hapa la Muungano. Tunapata shida kwa ajili ya maradhi.
Jaa hili sasa hivi limezidiwa kiukweli, maanake unakuta hapa kama kuna kontena moja na wahusika wenyewe wa manispa, watendaji wa manispa, unakuta mtu mmoja ana kontena 17, ana watu watatu. Sasa imeji hawezi kuzunguka ama makontena yote, kweli inakuwa ni ngumu kuweza kufanya usafi sehemu zote, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo nachoomba watendaji wa manispa wafanye jitihada kuhakikisha taka zinazolewa kwa wakati, na isitoshe taka za sokoni hazistahili kuja hapa. Taka za sokoni zinatakiwa zitupwe sokoni. Sokoni kuna madasbini mawili pale, lakini sasa unakuta wale wafagizi wa sokoni pale, wale wa manispa wanakuja hapa kwenye kontena moja. Kwa hiyo akija kontena moja dakika 2 lishajaa, dakika 2 lishajaa. Kwa hiyo inakuwa taka zinatupika chini.